Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutujalia nafasi ya kwangu mimi na wewe mpendwa ndugu mtazamaji kwa kuweza kutupatia muda na afya njema ya kuweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya afya. Na kutokana na hivyo, ningependa leo moja kwa moja tuingie kwenye maada yetu kuu ya kipindi hiki inayohusiana na mfumo mzima wa utoaji taka mwilini unaohusisha mfumo wa haja ndogo. Na mada yetu ya leo kitaalamu inaitwa urinary incontinence. Sawa? Au kwa lugha nyepesi ili mimi na wewe ndugu mtazamaji tuweze kuielewa, ni tatizo la kushindwa kushikilia haja ndogo. Tatizo la kushindwa kushikilia haja ndogo. Na hili tatizo la urinary incontinence au tatizo la kushindwa kushikilia haja ndogo ni tatizo ambalo linawatokea watu wengi, sawa, linawatokea watu wazima na hata baadhi ya vijana wenye umri mdogo. Na ni tatizo ambalo linaweza likawa lina tabia kukuaibisha kipindi ambapo linakuwa limekutokea, kwa sababu unapokuwa umeshindwa kushikilia haja ndogo na umejisikia haja na unashindwa kuishikilia mpaka ufike sehemu maalum ya kwenda kuitoa, basi unaweza ukajikuta unajichafua mbele za watu au mbele ya shughuli maalum mbalimbali ambazo unazifanya na ukakosa amani na ikaleta picha mbaya kwa watu wengine bila kufahamu kwamba wewe una matatizo na pia ni mgonjwa. Na tunafahamu kwamba hili tatizo la urinary incontinence lina sababu nyingi. Na sababu kuu ambayo inahusisha hii urinary incontinence au kulegea kwa hii mifumo mzima ya mfumo wa haja ndogo au kwenye kibofu cha mkojo misuli yake ni udhaifu wa misuli ambayo inaitwa sphincter muscles ambayo inapatikana, sawa, kwenye shingo ya kibofu cha mkojo, ambayo kazi yake ni kufunguka inapopata sensation kutoka kwenye mifumo ya neva kwa ajili ya kuweza kusaidia ile misuli kulegea ili mkojo uweze kutoka. Na inapata taarifa moja kwa moja kutoka kwenye central nervous system kwenye ubongo kwamba you are ready to release. Kwa ile misuli inalegea, mkojo unatoka. Lakini sio hivyo tu, pia tumeona ni tatizo lingine ambalo linaambatana na hii tatizo la urinary incontinence ni kwa sababu ya udhaifu wa nerves, sawa, mifumo ya neva ambayo inahusika na kusababishia ile misuli kupeleka taarifa maalum ile misuli iweze kulegea na ule mkojo kutoka. Kwa hiyo matatizo yanakuwa based kwenye sehemu mbili: udhaifu wa misuli ambao tunaita ni sphincter muscles, and then pia kunakuwa kuna udhaifu kwenye nerves ambazo kazi yake ni kupeleka taarifa ile misuli iweze kulegea. Wakati mwingine zina malfunction na kuwa kwamba inapeleka taarifa kila mara, ile misuli inakuwa wazi. Kwa mkojo unapokuwa umejaa unatoka moja kwa moja bila kukupa taarifa, na wakati mwingine unaweza ukajikuta unajichafua na kukosa amani na kadhalika, kitu ambacho sio kizuri kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo as we know, watu wengi wameclaim kwamba au imekuwa claim na watafiti mbalimbali duniani kwamba urinary incontinence ni tatizo ambalo linaweza likawa limesababishwa either ni hereditary, unaweza ukawa umerithi kutoka kwa wazazi, yani udhaifu wa hii misuli. Lakini sio hivyo tu, tumeona kwamba watu wengine wanalipata hili tatizo wakishafikia umri fulani, either kwenye utu uzima sana. Sawa, sasa kule kwenye utu uzima ni kwamba ile misuli wanasema kwamba ina tabia ya kulegea yenyewe automatically. Now leo nataka nikufungue macho uelewe kwamba what causes mpaka mtu anapata hili tatizo la urinary incontinence ambalo linafanana pia na bedwetting, yani kwa halina utofauti sana na watu ambao wanajikojolea kitandani kila siku, kwa sababu kuna watu wengine ni vijana, ni watu wazima, bado wanakuwa kwenye changamoto hiyo. Hata kama wapo kwenye ndoa, utakuta mmojawapo anajichafua usiku kutokana na ile misuli inakuwa imelegea. Kwa hiyo hili tatizo pia linaweza likawa linafanana kwa upande huo pia. Wakati mwingine ni kwamba sensation hii lower part hapa, wakati mwingine unapokohoa, sawa, tunaita stress incontinence, inaweza kusababisha pia unapokohoa kwa nguvu ile misuli ya chini on the lower parts of your abdomen mpaka kuelekea kwenye kibofu cha mkojo kuweza kulegea na kusababisha wewe kuanza kutoa ile haja, ile leakage ikaanza kutokea ya mkojo na ukajichafua kwa eneo ambalo upo. Now ninataka nikueleze kwamba hii misuli inaharibikaje. As we know, sawa, misuli inategemea sana virutubisho ambavyo vinaitwa amino acid ambavyo vinatokana na protein. Sawa, sasa amino acid inaposhindwa kutumika vizuri ndani ya mwili kumsababishia huyu mtu misuli yake kuwa dhaifu. Sawa, kama jinsi ambavyo tumezungumzia kwenye video iliyopita inayohusiana na misuli, ambayo hata kwenye video hii tumeweka notification hapo juu utaiona, na nitaomba ukipata muda uipitie uweze kuelewa ni kwa namna gani amino acid inachangia kuboresha afya ya misuli. Kwa utakuta amino acid inapokuwa inashindwa kutumika, imefanyiwa absorption, yes, ipo ndani ya mwili, lakini kwa bahati mbaya inashindwa kutumika na inakuwa scattered out, wakati mwingine inatoka kupitia haja. Kwa wale ambao wanaona mafuta kwenye haja zao, ile ndio Amino acid huwa inatoka inakuwa kama mafuta mafuta hivi, tunaita trypsinogen. Sasa kwa nini haitumiki? Ni kwa sababu kiungo ambacho kinahusika na kusababisha hizi amino acid ziweze kutumika na ziweze kuingia kwenye cells, muscle cells au seli za kwenye misuli ni ufanyaji kazi bora wa ini. Ini linapokuwa na udhaifu na kushindwa kufanya hiyo kazi, as we know, ini lina kazi nyingi zaidi ya kazi mia, zaidi ya kazi yani kwa mfano, yani kwa maana ya kwamba ini lina kazi nyingi zaidi ya tunaweza tukajenga kiwanda cha eka 500 na kuweza kujaza kazi zote ambazo zinafanywa na ini lako. Lakini kazi mojawapo ni kusaidia amino acid utilization, amino acid iweze kutumika. Kwa kunapokuwa kuna udhaifu kwenye tezi hii au kwenye kwenye kiungo hiki cha ini, sawa, moja kwa moja utakuta unaingiza kiwango kizuri cha amino acid, lakini moja kwa moja hakiwezi kutumika na kinatoka kupitia mfumo wa haja kubwa. Watu wengi ambao wanaona mafuta kwenye haja zao ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa hiyo inaanza kuleta ulegevu kwenye misuli ya mwili mzima, sio tu kwenye kibofu kile, ila ukiangalia hata muscular structure kwenye viungo vingine, sawa, kwenye mikono kadhalika kwenye miguu, kwa hiyo kutakuwa kuna weakness, sawa, na hiyo kumsababishia mtu moja kwa moja aanze kupata madhara hayo. Namba 2 inakuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa madini ya calcium, au calcium ambayo inakuwa imeingizwa mwilini haiwezi kutumika. Nao tunafahamu watu wengi tunatafutaga source ya calcium kupitia vyakula tofauti tofauti. Tumeona kwamba kuna studies wanasema kwamba tutumie maziwa kama source ya calcium, tutumie mayai, tutumie samaki, tutumie dagaa ambao ni sardines na kadhalika kwa ajili ya source ya calcium. Lakini I can tell you this, calcium ina utaratibu wake wa kuingizwa ndani ya mwili. Ili uweze kutumia calcium ni lazima calcium iwe balance kwenye vitu vitatu. Lazima kuwepo kuna homeostasis kwa kipindi ambapo unataka kutumia calcium au calcium ambayo inaweza kutumika na mwili. Kwa the first thing lazima kuwepo na kitu kinaitwa calcium yenyewe. Na calcium huwa haitembei peke yake, kwa sababu hii ni alkaline mineral, lazima iwepo na magnesium, zinaenda pamoja. Lakini despite that, ili hizi mbili ziweze kutumika vizuri ni lazima flavonoids ziweze kuwepo pia. Na flavonoids ni vitu ambavyo vinasaidia mwili uweze kujiumba upya, au ni kama antioxidant, kitu ambacho kinalinda seli au kazi ambazo zinafanyika ndani ya seli kutokana na sumu mbalimbali kama free radicals. Kwa inapotokea umepata source ya calcium ambayo kunakuwa kuna calcium lakini hakuna magnesium wala flavonoids, hiyo calcium haiwezi kutumika kwa sababu ina miss out hawa ndugu zake wawili. Unapopata sehemu ambapo kuna calcium nyingi, kuna magnesium, hakuna flavonoids, bado haiwezi kutumika. Kwa mfano tunaona kwenye maziwa kuna higher concentration ya calcium. Na hiyo tutaizungumzia kwa nini kuna higher concentration ya calcium kwenye maziwa. Na maziwa yameumbiwa kunywa na mnyama wa aina gani? Tunamfahamu ni ng'ombe, mtoto ambaye ni ndama, sio binadamu. Now number 2, it comes hapa kwenye magnesium. Kuna lower levels za magnesium kwenye calcium ambazo in balancing hizi chemical structures hazipo sawa, hazitaweza kuwepo kwenye uwiano. Na hakuna flavonoids kwenye maziwa. Kwa hiyo utakuta hii ni protein structure ambayo ina lesser concentration ya magnesium, ina higher concentration ya calcium, lakini pia despite that inakuwa na nitrogen nyingi ambayo inapatikana kwenye vyakula vingi vya protein, ambayo moja kwa moja inasababisha kuanza kubond na hii calcium chemically, sawa, na kuweza kumsababishia yule mtu kushindwa kuweza kuiutilize au kuiabsorb vizuri ile calcium ambayo anakuwa ameingiza mwilini. Kwa hiyo moja kwa moja mtu ambaye ana matatizo ya calcium lazima aende kwenye source ambayo ni ya mboga mboga. Lakini kitu cha pili cha kuangalia ili calcium iweze kutumika vizuri, lazima angalie tezi kuu mbili ambazo zinahusika na calcium utilization ndani ya mwili. Tezi number 1 tunaita ni parathyroid. Hii kazi yake ni kuzalisha hormones zinaitwa parahormones kwa ajili ya kusaidia calcium iweze kutumika vizuri. Inapokuwa ina udhaifu, hata uingize calcium kiasi gani huwezi ukaitumia hata siku moja. Kitu kingine ni lazima uangalie pia concentration nzuri pia ya vitamin D. Watu wengi hatupati vitamin D, mambo yetu ya kazini, tunatoka saa 11 asubuhi tunarudi saa 3 usiku. Tunafika ofisini tunajifungia ndani ya jengo, tunapigwa AC siku nzima, hakuna muda wa kupata vitamin D, lile jua la asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukatumia natural supplement ambayo ni organic, ambayo inapatikana kwenye mimea kama mmea wa alfalfa. Sisi tunao katika kituo chetu ambao utakusaidia kuboresha afya. Kwa hiyo source ya vitamin D ambayo kama tulivyokuambia ipo ndani ya mmea wa alfalfa. Huu mmea wa alfalfa kutokana na tafiti una kiwango cha vitamin D ambacho ni 4749 international units za vitamin D. Kwa hiyo ni kiwango kingi sana ambacho kinafaa na kinaweza kumsaidia huyu mtu kuweza kuongeza au kumsaidia kuweza kuchochea ile calcium iweze kutumika. Sasa ukishaangalia kwa mfumo huo, ni lazima tena uende kwenye tezi nyingine ambayo inaitwa adrenaline, ambayo inalala juu ya figo. Tezi hii ya adrenaline inahusika sana sana na kuweza upande wa ndani kwenye adrenal medulla kuzalisha a specific type of hormone inaitwa aldosterone. Now aldosterone kazi yake inahusika na kusaidia madini yote ambayo yanakuwa yameshafyonzwa, yamefanyiwa absorption ndani ya mwili, sawa, yaweze kutumika katika maeneo maalum. Kwa unapokuwa unashindwa au kuna udhaifu kwenye tezi ya adrenaline, especially kwenye adrenal medulla, kwa utakuta unatumia madini ya calcium au vyakula ambavyo vina source ya kuweza kusaidia uweze kuongeza calcium, lakini calcium ile haiwezi kutumika. Sasa kama haitumiki inabakia kwenye damu, huwa unamsababishia mtu kupata kitu kinaitwa calcification condition ambayo inasababishia calcium inaenda kudeposit kwenye maeneo ambayo sio sahihi ndani ya mwili. Kwa hiyo ni bora kabisa excuse me, ni lazima ufuatilie kwa mpango huo, uangalie na utumie mitishamba ambayo sisi tunazo formula mbalimbali. Kwa mfano tuna formula ambayo inahusika na kuweza kusaidia kuboresha hizo parathyroid hormones, sawa, glands ambazo zipo hapa kwenye shingo, and then tuna formula ambayo inaweza kusaidia kukuisha na kuboresha na kuimarisha ufanyaji kazi wa hizi tezi za adrenaline kama zimeanza kufail na kushindwa kuanza kufanya kazi yake. Na ni lazima utambue kwamba tunakwambia yote haya ni kwa sababu you have to address the cause. Ila unapokuwa umeanza kupata haya matatizo ya urinary incontinence, unaanza kudeal na vitu ambavyo una deal na zile symptoms, you'll never, utakuwa ni mlevi wa kutumia madawa, utakuwa ni mlevi wa kutumia different types of solutions, vitu ambavyo haziwezi kukusaidia. Kwa hiyo tunakupa option au tunakupa angalizo ni kwamba uweze kuaddress, uelewe kwamba ni kitu gani kinasababisha mpaka umepata urinary incontinence. Unaona kwamba mkojo unatoka, unashindwa kuuzuia pindi ambapo unajisikia haja ndogo na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima uangalie what's really the cause. The cause inakuwa ni udhaifu kwenye misuli na hizo nerves. Kwenye misuli inakuwa ni issue ya amino acid, kwa hiyo you have to fix your, tumia amino acid ambayo inatokana na mimea, mboga mboga, sawa, kuingiza amino acid mwilini, and then unakuja kuhuisha ini lako liweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kusaidia amino acid utilization, amino acid iweze kutumika, sawa, ndani ya seli, especially kwenye seli ambazo ni za misuli. And then after that angalia issue ya calcium. Calcium inasaidia sana kuboresha seli ambazo zinahusika na mfumo wa neva, sawa, especially the autonomic nervous system, ndio mfumo ambao unahusika na kusaidia kuboresha mfumo mzima ambao ni wa kiautomatic. Kumbuka kwamba kwenda haja ndogo ni mfumo ambao ni wa kiautomatic. Huwezi tu kuwa umekaa ukajilazimisha kwenda haja ndogo. Ni lazima hizi tezi za adrenaline ziweze kuzalisha vitu ambavyo vinaitwa neurotransmitters ambazo zina power up mfumo wa nerves uweze kufanya kazi katika kuzalisha, sawa, nishati inayotakiwa kwenye cells ambazo zipo kwenye kibofu, sasa kwenye misuli ile ambayo ni ya kibofu, ili uweze kuweza kuzuia mkojo wako pindi ambapo mpaka unafika sehemu ya kwenda kuachia haja yako ndogo. Lakini unapokuwa kuna udhaifu kwenye hii tezi ya adrenaline, no neurotransmitters zinazozalishwa, kama zizalishwi mfumo autonomic nervous system hautapata nishati ya kutosha na utaleta udhaifu moja kwa moja kwenye neva ambazo zinakaribiana na zile seli ambazo zipo kwenye mfumo wa kibofu. Kwa hiyo fixing it ni kwamba lazima utumie formula nilizokuambia. Nenda kaishughulikie parathyroid, shughulikia tezi zako za adrenaline, sawa, shughulikia ini lako ili uweze kutumia zile amino acid ambazo unaziingiza kupitia mboga mboga. Na pia kitu cha muhimu sana ni lazima uanze kutumia matunda mengi kwa sababu yanaleta hydration ndani ya mwili na kukusaidia kuzisafisha zile seli ziweze kujiregenerate, kujirepair upya. Na unapokuja kutumia mitishamba ndio unasababisha na kuchochea na kuweka nguvu ya ziada inayotakiwa kwa ajili ya kuweza kusababisha zile regeneration process au procedure iweze kuendelea kwa umakini unaotakiwa. Seli zako zina uwezo wa kujiumba upya, ndipo maana hata ukijikata pana tabia ya kupona, ni kwa sababu cells zina consciousness au zina uelewa maalum, sawa, wa kuweza kujisababishia kuleta viambata ambavyo vinasababisha kidonda kuweza kupona hata kama tatizo lipo ndani. What you have to do ni kupeleka nishati au vitu ambavyo vinaambatana na kuweza kusaidia mwili wako kuweza kujiumba upya, kitu ambacho tunaita regenerative detoxification. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi, kama una matatizo ya urinary incontinence, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00. Napatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Asante sana na karibu sana.